Mimi in fact Ruge nimemfahamu muda mrefu kwa sababu tumekuwa wote kwenye sekta ya habari. Toka mimi nikiwa nafanya kazi kampuni ya Mwananchi Communications, nimemfahamu between 207 kumfahamu, lakini nimekuwa naye karibu kati ya mwaka 2012 13 ndo tukawa very close, baada ya kumfahamu kupitia mdogo wake wa kike anaitwa Kemi. Kemi ndo alionifanya nikamfahamu Ruge kwa karibu sana. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa karibu, nimemfahamu muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeendelea kuwa tunafahamiana mpaka anaugua, mpaka anakumbwa na matatizo. Is a person we have been close to. Kwa hiyo ndo hivyo nimemfahamu. Yeah. Mimi swala la kuondoka kwa Ruge ni shock to everyone, sio tu ni mimi peke yangu. Mimi naona kama tumempoteza mtu creative katika sekta ya habari, nikizungumzia upande wa habari. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba naona kama tumempoteza mtu ambaye ni leader ambaye alikuwa na uwezo wa kutambua vile ambavyo katika hali ya kawaida havitambuliki. Ni mtu ambaye alikuwa, wazungu wanasema, ana third eye, ana jicho la tatu katika kuona mambo. Mnaweza mkayaona nyinyi katika mambo ya kawaida, lakini yeye analiona tofauti. Na kwa watu ambao wamefanya kazi karibu na Ruge wanaweza wakathibitisha hilo kwamba mnaweza mkawa kwenye vikao mnaongea jambo, lakini Ruge anaweza kuleta jambo ambalo nyinyi hata hamlioni kama lilipo. Lakini jingine, kwa mtazamo wangu, nasema kwamba ni pigo kwa watu wengi, hasa kizazi hiki chetu na wadogo zetu, kwa sababu Ruge alitoa fursa na kuweza kuwapa nafasi the disadvantaged, wale ambao katika mfumo rasmi walikuwa hawawezi kupenetrate. Ruge akawatengenezea platform ambayo wameweza kupita na leo wamekuwa na majina makubwa. Thinking yake ya kuanzisha House of Talent, thinking yake ya kuanzisha fursa, thinking yake ya kuanzisha vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuwapa fursa watu ambao walikuwa hawawezi kuonekana katika mfumo rasmi, ni jambo ambalo ni jambo ambalo kubwa. Kwa hiyo kwa maoni yangu, watu wengi tunaweza kusema tumempoteza Ruge, ndio, kama binadamu, kama rafiki, kama mtu. Ruge amefariki, mwenye ameenda mbele ya haki, ni jambo ambalo litamkuta kila mtu. Lakini kwa upande mwingine Ruge ataendelea kuishi. Ruge ataendelea kuishi kwenye mioyo ya watu. Ruge ataendelea kuishi katika familia za watu wengi ambazo kuna kauli ile alikuwa anasema kwamba tunawafungulia njia. Yeah, amewafungulia njia watu wengi. Kwa hiyo ataendelea kuishi katika nyoyo na fikra na matendo ya watu wengi sana katika nchi yetu. Nachoweza kusema tu ni kwamba labda niwaambie watu waliopata fursa ya kufanya kazi na Ruge, walipata nafasi ya kufanya kazi na mtu ambaye alikuwa na kipawa na uwezo mkubwa wa vitu ambavyo watu wengi hawana. Kwa hiyo they got an advantage ya kupata kugrab knowledge ya mtu ambaye watu wengi hawakupata fursa ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi ninachotaka tu niseme kwamba wale waliopata fursa wana wajibu wa kuendeleza. Lakini mimi na kitu kimoja tu kinachonitia faraja, Ruge hakuwa mchoyo wa uwezo wake na elimu yake. Alikuwa na impact watu knowledge. Kwa hiyo ninaamini Mwenyezi Mungu kamchukua Ruge. Within Ruge students atatokea Ruge mwingine ambaye ataendeleza ile. Na watu wengi wanaweza kaona kwamba msiba wa Ruge umetokea, the house of talent is gone, the creative industry inaingia kwenye matatizo na vitu vya namna hiyo. Mimi nataka niwape moyo. Moja ya competence ya Clouds ni creativity. Ameondoka the backbone ya creativity wa Clouds. We believe Clouds watakaa chini kuendeleza kile ambacho Ruge he was fighting for. Naamini Mwenyezi Mungu hawezi kuacha hii, nature huwa haiachi vacuum. Lazima atatokea mtu wa kufill, na naamini atatokea miongoni mwa wanafunzi wake. Nimeona artist wengi wanalia sana. Nimeona vijana wengi waliofanya kazi na Ruge wanaona kama it's the end. Lakini mimi nadhani kwamba it's not the end. This is the beginning of new version. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia wao watapata fursa na watatrain wadogo zetu na watu wengine ambao hawakupata fursa ya kufanya kazi na Ruge. Kwa hiyo nataka niwatie moyo tu wa Tanzania kwamba ni pigo. The strength of any community ni kuanguka, mnainuka, mnafuta vumbi, mnasonga mbele.